Wahudumu wengi wa kiroho tunafanya huduma gizani na sio kwenye nuru, na ndiyo maana wahudumu wengi huduma zetu zimepoa, hazina uamsho, hazina mvuto, hazina radha. Unakuta mtu labda mfano ni mwimbaji, akisimama kuimbisha hana radha, watu hawavutiwi naye, watu hawanogewi na kile Mungu alichoweka ndani yake. Au unakuta mtu ni mhubiri, ni mwalimu au mwinjilisti au anafanya utume wa aina yoyote ile, akisimama kwenye ule utume wake havutii, hana radha. Simaanishi kuvutia kimwili, namaanisha ile huduma iliyoko ndani yake kuvutia, kuleta matokeo. Anahubiri lakini watu hawapati mguso naye, hawamkubali kile anachohubiri, wanakisikiliza ini mradi tu muda uende waondoke. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake huyu mhudumu yuko gizani, hayuko kwenye nuru. Kinachoipa radha huduma Mungu aliyoweka ndani yako ni wewe mhudumu kuhudumu hiyo huduma ukiwa nuruni. Hicho ndio kinachoipa radha huduma Mungu aliyoweka ndani yako. Acha nirudie tena hii kauli ikusaidie. Kinachoipa radha huduma Mungu aliyoweka ndani yako ni wewe mhudumu kuhudumu hiyo huduma ukiwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yako. Ina maana ni sawa na upo nuruni. Hata unaposimama kuhudumu unakuwa na radha kwa wale unaowahudumia. Hawachoki kukusikiliza, hawachoki kukusikiliza, hawachoki kufuata yale unaowahubiria, hawakinaiwi kuja kwenye mikutano, kuja kwenye semina, kuja kwenye madarasa, kuja kwenye program mbalimbali ambazo wewe ndio umepewa nafasi ya kuzifundisha. Hawachoki kusikiliza audio zako, hawachoki kabisa kukupanga. Lakini mhudumu ukiwa haupo kwenye nuru, unakinaisha watu na hata viongozi unawakinaisha. Na ndio maana inaweza ikafika mahala ukaona tu we ni mhudumu, uko mahala fulani unahudumu, lakini hamna anayekupanga uhudumu, hamna anayekupanga. Upo lakini watu hawakukumbuki. Na ukipangwa siku hiyo ndo watu wanakuja wachache. Siku ukipangwa wewe watu wanakuja wachache, au ukipangwa wewe audio hata ikipostiwa watu hawasikilizi kama siku nyingine. Kwa nini? Unaweza ukasema watu wanapendelea, wanachagua watumishi na watumishi. Kwa nini nikipangwa mimi inakuwa hivi? Au mbona mimi sipangwagi? Kumbe shida sio watu, ila shida ni wewe. Kabla hujalaumu watu, rudi kwako, jitathmini, huduma hii inayofanya niko nuruni au niko gizani? Maana kuna wakati unaweza ukafikiri uko nuruni, maana hata Biblia inasema ajiangalia amesimama, hajiangalia asije akawa ameanguka. Kwa hiyo unaweza ukafikiri uko nuruni, kumbe uko gizani, ulishalala. Na unajua kwenye giza ndiko kwenye usingizi. Na ndio maana hata watu wengi wakiwa wanataka kulala, anazima taa, anatafuta giza, kwa sababu palipo na giza pana usingizi. Kwa ukute wewe ulishalala kitambo, unafikiri uko macho. Mtu wa Mungu aliye hai, wahudumu wengi wapo gizani. Angalia, acha tupite tufanye Bible study kidogo. Angalia kile kitabu cha Injili cha Nabii Isaya, Nabii Isaya ile sura ya 49 mstari wa 9 hadi wa 10. Isaya sura ya 49 ule mstari wa 9 hadi wa 10. Isaya 49 mstari wa 9 hadi wa 10. Angalia inavyosema. Kanda rabushaka. Kuwaambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Kwa Biblia inaweka wazi kabisa, na natamani zaidi tuweke mkazo hapa kwenye huu mstari wa 9, kwa sababu ndio umebeba kiini mama cha kipengele cha leo, anaposema kuwaambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni.
Sikia vizuri, kuwaambia waliofungwa tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Ndivyo Biblia ilivyosema. Katika Kiswahili cha kisasa ameongea vizuri zaidi haya maneno ya hichi kitabu cha Isaya. Katika Kiswahili cha kisasa ameongea vizuri sana. Hebu angalia kwenye Biblia ile ya HBN, Kiswahili cha kisasa, ile sura ya 49 mstari ule wa 9 tu peke yake. Angalia inavyosema: kuwaambia wafungwa, kuwaambia wafungwa, sikiliza vizuri, kuwaambia wafungwa tokeni humo gerezani. Na wale waliogizani njoni nje mwangani. Kila mahali watakapokwenda watapata chakula, hata kwenye vilima vitupu watapata malisho. Sikia vizuri mtu wa Mungu, sikia vizuri mtu wa Mungu. Kwa nini walioko gizani anawaambia watoke gerezani, watoke gerezani gizani? Kwa nini anaongelea kitu cha gerezani na gizani kwa pamoja? Kwamba kuwaambia waliofungwa tokeni gerezani na walio gizani tokeni. Kwa nini? Ina maana kuwepo gizani ni kifungo cha kiroho, na ndio maana anasema kuwaambia walio gerezani. Ina maana kuwepo gizani ni kifungo cha kiroho, kuwepo gizani. Kwa tunapoongelea muhudumu kuwa gizani, tunaongelea muhudumu kuwa kwenye kifungo cha kiroho kilichomfanya awe gizani. Si kama tuko pamoja, watu wa Mungu ali hai. Acha muda huu kuna kitu kimoja ni kuonyeshe tupate picha pana zaidi. Angalia maana ya neno gereza la giza. Nikuonyeshe maana ya neno gereza la giza. Nikuonyeshe maana ya neno gereza la giza. Tunapoongelea gereza la giza kwenye hili somo tunamaanisha nini? Gereza la giza ni ujumla wa vilema mbalimbali na matendo machafu muhudumu unayokuwa nayo unayafanya yasiyoendana na utumishi. Gereza la giza ni ujumla wa vilema mbalimbali na matendo machafu ambayo muhudumu unakuwa unayafanya yasiyoendana na utumishi ulioko ndani yako. Ni ujumla wa vilema mbalimbali na matendo machafu ambayo muhudumu unakuwa unayafanya yasiyoendana na utumishi, ambapo kwa nguvu zako unapoyafanya hayo, sio kwamba unakuwa unapenda, unakuwa hata wewe upendi unavyoyafanya hayo matendo machafu, unavyoyafanya hayo matendo maovu, unakuwa hata wewe haupendi, ila hauna nguvu, hauna uwezo wa kuyashinda na kujizuia usiyafanye. Kuna wakati unajikuta unapambana nayo kuyaacha, ila unarudia tena kuyafanya. Unapambana nayo kuapa, kufunga, kusali, kusema sitarudia tena, unajikuta umerudia tena. Hasa tabia za namna hiyo, vilema vya namna hiyo, ndivyo tunaviita gereza la giza. Gereza la giza. Kwa ukisikia naongelea mhudumu kuwepo gerezani na kuwa namaanisha kuwa kwenye kifungo cha tabia fulani ambayo umepambana kuiacha na umeshindwa. Nafikiri umenielewa.